Can you appreciate yourself? Appreciate yourself. Amen. Sijui nianzie wapi. I'm so humbled to have the men of God, watumishi wa Mungu from mbali, far and near. Na I know the time is so much gone. Na hii ni special service that we did for Mama on behalf of her daughter, Pastor Joy, because kwa neema ya Mungu.
Jambo lililotulete mahali hapa ni kwa sababu ya mmoja wetu, dada katika Bwana, mama yetu sisi wote, ametangulia kwenda kwa Bwana. Na vile ametangulia, sisi nasi siku inakuja ya kutangulia wengine. Maana mwanadamu amepewa siku tatu, na siku ya mwanzo ya mwanadamu ni siku uliozaliwa. Haukujielewa, haukujua liliokuwa likiendelea. Na siku ya pili ni ile ulioa au ukaoleka. Siku hiyo tu ndio ulipewa ufurahie. Lakini siku ya tatu ni ya kuambia dunia kwa heri, na marafiki kwa heri, na watoto uliowazaa kwa heri, na mali yako uliokuwa nayo kwa heri. Sasa hizi siku zote tatu zimejaa dhiki, zimejaa mateso, zimejaa kilio na huzuni nyingi. Lakini Bwana hutuponya na hayo yote. Na hao ambao wamevunjika moyo, Bwana yuko karibu nao. Wapendwa Mrs. Chosen, Bwana na akutie nguvu pamoja na familia yenu na yale mnaopitia. Bwana aonaye sirini na awajibu kwa wazi na kuinua mioyo yenu mara tena. Bwana awabariki.
She has fight a good fight and she has won. But Mama fought the good fight. She served our Lord. She has lived well. And Reverend Joy, Reverend Chosen, Mama slept. In fact, in the Bible, yes, we see also you cannot please God without faith. At the same time, we are seeing that the death of a saint pleases God. Saa ingine watu nabaki tukilia, oh, so and so ameenda. Mimi mtu akienda kwa imani, ile andiko huwa inanisaidia. Kwa sababu mama has gone in faith. And mama has gone as one of the saints. And one of the fine days we'll see her again.
Romans chapter 12 and verse 15. Thank you on the screen. Rejoice with those who rejoice, and weep with those who weep. Mama, we have come to cry with you. And this is how we cry with you. By being where you are, we are together with you. Amen. Kwa hivyo, Reverend Chosen, be strengthened. The family of Mama Wangari, be encouraged. Tumekuja kama jamii ya Kikristo. Na mimi nashukuru sana kuwaona wachungaji. Bishop Gijohi, Mungu akubariki na wachungaji wote. Huku ndio kulia kwa Kikristo. Kulia kwa Kikristo si kushika kichwa. Kulia kwa Kikristo is being there when they need for us to be there. Kwa hivyo kuwa kwetu hapa ni kuonyesha ule urafiki katika hii safari ya mbinguni. Na kwa ajili ya hiyo tumekuja kulia na wewe mama, tukikwambia ya kwamba hata sisi kuondoka kwa mama yetu imetugusa. Na kwa sababu imetugusa, ndio sababu such a time like this we are here. And because Such a time like this we are here shows how love we have to you. We have this great love of Jesus Christ. Tumekuja kusimama na wewe, tumekuja kulia na wewe, na kulia kwetu ni kusimama na wewe kutoka jambo hili lilipotukia mpaka mwisho wa jambo hili.